Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tupita tumekutana kwa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mwijaku, tuko hapa na DC. DC Mwijaku bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti hapa picha akiwa na mke wake. Picha za siku ya wapendanao. Unajua leo ndo siku yenyewe. Nadhani naye pia ameamua kuposti picha hizo akionyesha ni jinsi gani anampenda mke wake, jinsi gani wanapendana yeye na mke wake. Na of course ametoka mbali sana, toka enzi, anakuambia toka enzi za chuo wakiwa bado wanasoma, waliweza kuwa na mahusiano hadi leo hii ni mke na mme na mtoto juu. Sasa yeye anaendelea kumshukuru sana kwa zawadi ambayo aliweza kumpatia siku ya juzi, zawadi ya gari. Nadhani naweza kusogezea taarifa hiyo. Mwijaku aweza kununuliwa gari la milioni 25, na anasema kwamba kikweli kwa mwezi wa pili, mwezi wa kwanza na mwezi wa pili huwa ni miezi ambayo ni migumu sana kiuchumi, lakini mwanamke aliweza kufanya hivyo licha ya kuwa watu wengi walikataa na kusema kwamba hapana, akiwemo Baba Levo akisema kwamba hilo gari bana, si la kwamba umenunuliwa na mkeo, sema tu unataka kuwazubaisha Tanzania waaminishe wewe unapendwa na mke wako. Hilo gari tumeagiza pamoja, na waliosimamia show ni Silent Ocean na Diva the Boss akaja akathibitisha hilo swala na kusema kwamba wamekuwa kama vile wamekopeshwa pesa fulani hivi, kwa walikuwa wanafanya kazi wanakuwa nakatwa, lakini sio kwamba amenunua mwanamke wako. Sasa yeye DC Mwijaku hataki kusikiliza hayo. Ameweza kuposti picha kama nne hapa, picha yake amebeba mke wake, wamependeza kwelikweli, akiwa amembeba, lakini kuna picha ambazo ni mke wake peke yake amekaa. Na kuja kusema kwamba nakupenda sana Alshazim, umetisha, umetisha mno. Asante kwa zawadi ya gari, milioni 25 tena, mwezi wa pili, sio kazi ndogo. Endelea kunitunza mamangu, endelea kunitunza mamangu, nakupenda sana. Kwa Mwijaku yeye, wanaume sisi tunasifiwa na wake zetu kwamba mpenzi wangu, mume wangu, endelea kunitunza. Yeye Mwijaku anakuambia mke wake aendelee kumtunza. Maisha yake kidogo sio mazuri, kwa akimtunza akiendelea kumweka sawa, basi maisha yatakuwa ni burudani. Wasema kwamba kidogo nione nguo yake ya ndani kabisa. Sema mke wa Mwijaku ukimwangalia kwa jicho la tatu kafanana na mtalaka wa Manara. Au nyewe mnamuonaje? Kwamba ukimwangalia huyu anafanana na mke wa Haji Manara Rushaina. Wasema ndo uvae traka ya Simba, jamani sijapenda. Wasema eti Muislamu unamuita mke wako mama kweli? Ama kweli Mungu atusamee dhambi zetu, maana unavuka mipaka, huwezi kumuita mkeo mama hata siku moja. Wasema kwamba Mwijaku unamuita mkeo mamako, inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Wasema kwamba umetisha kwa kukaa uchi. Nyie mchezeni Mwenyezi Mungu, ipo siku mtaiona jeuri yake. Mnamchezea Mwenyezi Mungu, mnamfedhesha. Yaani kweli wewe ni Muislamu unaijua dini, halafu leo hii unamwacha mke wako anavaa hivyo kabisa, unamwacha kichwa wazi. Mwijaku, dini unaijua sana na Mungu atakuhukumu kulingana na kile kitu ambacho unakifanya kwa makusudi. Ipo siku utakuja kutubia hii dhambi. Unasema mwanaume unajisifia kununuliwa gari na mwanamke wako. Yaani wewe ni fara sana. Ni jukumu lako hilo wewe kama mwanaume kupambana kumnunulia zawadi mkeo na sio wewe akununulie zawadi. Hiyo ni aibu kubwa sana kwa kutoka katika dunia hii. Unasema sasa ya ulitakaje? Unasema kwamba halafu unamhitaji mkeo mamako, kipala akili hauna kabisa. Mpumbavu mkubwa, nilikuwa na kuheshimu, kuanzia leo nimekufuta kwenye listi ya watu ambao ninawaheshimu hapa Tanzania. Yaani unamuita mkeo, yaani unamuita mke wako mamako kweli? Una akili kabisa zinafanya kazi vizuri. Na wewe ndo umekosa nguo mpaka uvae traka tena ya Simba. Umenikela sana wewe mjinga, wewe Mwijaku, pumbafu mmoja. Mwijaku ameakanyaga ni mbona kila mtu anamtukana bila kosa. Alafu tu siwaga litumwi itaonekana mimi ndo namtukana Mwijaku. Lakini mimi nasoma comment za watu ambao wameziandika hapo kwenye page ya Instagram ya Mwijaku. Bado kwa ameposti rasmi picha akimwonyesha yupo na mke wake na akimsifia kwa kumpatia zawadi, anamwambia kwamba endelea kunitunza mimi mke mmeo na kupenda sana. Unasema mkeo analo sana, nashukuru unasaidiwa kula nyama hujui tu. Punguza baadhi ya watu, mkeo anatumiwa na watu wengine, wanaume wengine wanamtumia hela kahongwa, alafu na wewe kaja kukuhonga. Jamani, wanawake wa siku hizi wako vizuri kweli kweli. Unasema Mwijaku wewe ni Muislamu, Hakuna hizi mambo hakuna kabisa. Mambo ya Valentine usitake kuingilia vitu ambavyo havikuhusu. Mambo ya upendo ni ya kila siku na sio kwamba eti yanapangwa siku fulani ni siku maalum ya kuonyesha upendo kwa watu fulani. Wewe ni Muislamu, badilika, achana na hizi mambo na hizi tabia. Mwijaku anamuonya kwamba kumpenda mtu jamani, hakuna siku ya kumpenda siku kwamba eti siku ya tarehe 20 tarehe ngapi ndio siku ya kuonyesha upendo kwa mtu. Hapana. Kama mtu unampenda, show love to him or to her any day. Kwa sio lazima upange siku ambayo utakuja kumuonyesha upendo. Hapana, wewe onyesha upendo wako kadri uwezavyo. Au mambo mengine ya kusema ya kusubiria mpaka siku fulani utakuonyesha upendo hayapo. Mwijaku onyesha upendo siku yoyote. Anasema unaweza sema wanasherehekea Valentine, kumbe wanasherehekea zao dishi la Star Times. Wanasema kwamba mmependeza sana Mwijaku, Mungu awape afya na nguvu tele. Mwijaku akaja kumwambia kwamba asante dada yake mie. Naona unaona raha na kuposti sana. Nawapenda sana, si Allah awatunze kwa ajili yangu. Ninawapenda sana Mwijaku na mke wako. Mungu awalinde. Wanasema kaka mkubwa Mwijaku, mkeo kumuita mama ni taraka, dini inatufundisha hivyo. Huyu anasema kwamba ise wahuni wanakuchapia mkeo, anakununulia zawadi wewe. Lakini utakuwa makini naye mke wako atakuja kukuacha vibaya sana. Usimeendelea kutunzwa tu ili siku moja mkeo akija kuolewa ufe na kufa kabisa kwa msongo wa mawazo. Wewe endelea kumsifia mkeo na kutunza ili siku moja aje akuache. Mwijaku, wewe ni Muislamu kweli, mbona mkeo unamwanika hadharani kiasi hiko? Wasema badilika, badili kauli, wewe huwezi kumuita mkeo mamako, hana sifa hiyo. Kwanza kidini haiko poa, mtu unamvua nguo unamuita mamako kweli? Hiyo kauli ni mbaya sana, ibadilishe. Wasema kwa hiyo wewe una nguo hauna nguo nyingine nyekundu mpaka uvae hiyo nguo ya Simba. Wasema dua lisisio milioni 25 bana ni milioni 20 hadi 21, acha uongo DC. Wasema kwamba alafu nyie ndo mnafanya wanaume wa TZ tuonekane ni mafala tu, ila ni upumbavu mkubwa sana unaofanya Mwijaku. Wasema kwamba mliosoma Cuba kuna tangazo lenu hapa jamani, karibuni. Wasema kwamba haya bwana yetu macho tu, ila uandike caption bila kuchapia, kikweli siku inakuwa ni ya kitofauti kabisa duniani. Wasema DC Mwijaku mwenye Valentine yake na mke wake wanapendana wenyewe, na wewe umzawadie mkeo sasa zawadi, sio kila siku unapewa tu wewe. Wewe hautoi, acha hizo tabia bwana. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani wewe comment yako chini sasa nazo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Unagusa maandishi kwa subscribe na tukio alama kingine unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umetani on notification, so kila unapopostia unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye ndapo ja Akibless.